KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Naam, karibu sana hapa Seve Stadium zone ya 14 huku kuja kushuhudia mchezo wa nusu fainali. Ni wekundu wa Msimbazi kutoka S ya pili baada ya kumdondosha Bilombe pale katika uwanja wa Elo ya tatu, na sasa wapo uso kwa uso na Regideso pia ambao walimdondosha Club United pale uwanja wa Elo ya tatu. Leo tunawashuhudia katika uwanja wa Seve Stadium zone ya 14 huku ndani ya dakika 90 za nusu fainali, nani kukata tiketi ya kuingia hatua ya fainali ya watoto wadogo championship. S ya pili wakiwa ni wazoefu sana wa hatua kama hizi na wamefika fainali mara tatu, huku Regideso wakiwa wamefika fainali mara moja, lakini hii ikiwa ni nafasi yao tena ya kuhakikisha kwamba wanapata tiketi ya kuingia hatua ya fainali, huenda wakachukua taji lao la kwanza. Wekundu wa Msimbazi S ya pili na kusogezea vikosi vyao. Langoni amekaa Martin, nafasi ya pili amechukua Kipara Wanaman Seleman Mwamba, yuko Justin, nafasi nyingine ameichukua Zulu Daudi, yuko Bombwe na Charles Khalifa pande ile, Amri Hamuri, yupo Malipo Musantu, D7 Andre Munga Pirlo, na tayari wameanza kupeana mikono, ishara ya kwamba ni mchezo wa familia. Upande wa Regideso Bito, walinzi wa maji wanaongozwa na Ramadhan akiwa na uzi 13, mmoja kati ya magolikipa bora kweli ambao hawatokuja kusaulikwa katika kikosi kizima cha Regideso. Upande mwingine ni ikiwa na uzi namba 2 mgongoni, lakini pia Patrick Mtokani yuko na uzi namba 5 mgongoni, Jacobayo ambaye ni nahodha na uzi namba 3 mgongoni, Steven ni beki kisiki kweli, usajiliwa huu ana uzi nambari 23 mgongoni, yuko Diata ambaye pia ni msajiliwa na uzi 12 mgongoni, Kake mmoja kati ya wachezaji bora kweli wenye umri mdogo kutoka hapa Regideso akiwa na uzi namba 10 mgongoni, Kode 18 Sambo Rafiki midfielder teacher akiwa na uzi 18 mgongoni, lakini pia upande mwingine ni msajiliwa Sosi akiwa na uzi namba 9 mgongoni, Kibadeni 14 mgongoni, Fredi Funga Funga akiwa na uzi namba 8 mgongoni, na hao ndo wachezaji 22 kutoka pande zote ndani ya dakika 90 za mangamizi, mchezo wa nusu fainali kutafuta fainali ya championship watoto wadogo cup. Naitwa Ishara Update, hii ni Kasaco Media. Na pande zote wamesimama baada ya kumaliza taratibu zote zile na kipenga cha kwanza kimesikika. Karibu sana uwanja wa Seve Stadium. Mimi naitwa Ishara Update, niko na Omikan Kikofia kukuletea matangazo ya mchezo wa nusu fainali Regideso Bito dhidi ya Magoodfather kutoka zone ya 4 wekundu wa Msimbazi, na tayari faulu ya kwanza imefanyika ikiwa ni sekunde chache tu. Tayari Zulu Daudi Kibogogo amecheza madhambi na wamenufaika walinzi wa maji. Steven anaunua mpira kucheza nyuma ya ukuta, Bomba amekuwa ni wa kwanza. Justin, hali imekuwa ni ya joto kweli, vuguvugu katika mlango wa S ya pili. Zulu Daudi under control, wekundu wa Msimbazi na umiliki wa mali, mtu anawekwa chini, mwamuzi anasema tuendelee na mali. Cheza ndivyo sivyo, inawekwa pass bapa kuelekea ndani kule nyuma ya ukuta. Khalifa Charles, ni dakika chache tu, lakini ni kama watu wamekamiana hapa. Andre Munga Pirlo anaiweka pass kumtafuta Malipo Musantu, ni Malipo tena, acha back pass katika uwanja kwake mwalimu wa soka Andre Munga Pirlo anautenga tena katika nafasi. Malipo anayo mali, ni Malipo anaweka ndani kule na babatiza Patrick Mtokani. Mpira sasa ni wa kijani katika njia za kupita ni Fredi Funga Funga, anaisogeza kwa heda, ni Fredi Funga Funga tena anaitafuna Fredi Funga Funga, kasi inafanyika kwake Charles Khalifa Kipara wa Naman anajaribu kucheza na babatiza Sosi, ni Sosi tena anakataliwa kwa tackling, mwamuzi anaifunika, ni mkwaju wa free kick kwa faida ya ORG watu wa kijani. Moja kati ya mchezo ambao unaonekana kuwa mtamu kweli ni nusu fainali ya leo. Kambi imesimama hapa, Afrika imesimama hapa katika miguu ya vijana 22. Ni free kick ya pili kwa faida ya walinzi wa maji. Regideso Bito amesimama Rafiki Sambo, kode 18 unamwita kodi ya 18. Sambo anajaza ndani kule kutafuta nafasi, lakini wa kwanza ni Martin.
Anaitema kwenye njia za kupita kumtafuta Andre Munga Pirlo, anakataliwa na Mtokani Patrick. Mtokani Patrick anajaza ndani kule, imekula ngazi, ni katika njia za Seleman Bera ya Kakonko, anaweka mali nje, mpira ni wa kurusha, lakini mwamuzi amefunika kwa tafsiri ya kwamba Kake amemchezea madhambi mchezaji Seleman, anapenda kujiita Bera ya Kakonko. Wanangu wa kwenda Dar es Salaam, Dodoma, Morogoro, beria hii ya Kakonko wanaielewa vyema kabisa, huwezi kupita bila maelezo. Ndivyo wanavyofanya Seleman pia, ukipita kwenye beria yake lazima uwe na maelezo yenye mashiko, kinyume chake hupiti hapa. Anaitwa Seleman, moja kati ya mchezaji ambaye amekuwa akifanya vizuri kweli kutoka daraja la pili. Mpira mrefu katikati mwa uwanja, Diata anaikiwa mali tena kwa Frihida Bombwe, anaijaza nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya Regideso Bito. Walinzi wa maji wapo kwenye kampeni ya kutafuta taji lao la kwanza tokea kuanzishwa kwa timu hii, sijui ilikuwa ni mwaka gani. Diata, njia za kupita ni Diata tena, mpira ni wa kijani, Kode 18 inawekwa ndani kule na kiwa anaikataa. Fantastic Bombwe. Oh wow, ni midfielder teacher Justin kutoka Uganda, fanya save nzuri kweli kuendelea kuziba njia zile. Mali ni ya kijani, anaitafuta njia kodi ya 18 Justin midfielder teacher anawekewa mali tena. Justin midfielder teacher anaweka mpira mrefu ndani katika uwanja, anakataa Stephen. Mpira unatafuta mlango, umedhama kwake Martin, uzao wa tatu wa magolikipa wa S ya pili. Maji yanachemshwa katika uwanja. Stephen wa kwanza, Charles Khalifa anawekwa katika njia, Andre Munga, Munga Pirlo cheza na Malipo, ni Mlunga anajaribu kuificha kule, amekataliwa. Stephen mwili nyumba kweli, moja kati ya walinzi bora katika ligi hii ya watoto wadogo, basi ni Stephen. Amekuwa na kiwango bora kweli hapa, tukimshuhudia akikipiga hapa Regideso Bito. Ni usajili ambao ni wa thamani mpaka sasa, yeye na golikipa Ramadhan. Andre Munga, back pass, Kipara Wanaman anaiweka ndani kule kumtafuta Malipo. Stephen amemkataa. Njia za kupita Patrick Mtokani, poteza mali, wanakaa vizuri tena, mali ni nyekundu. Kipara Wanaman anaiweka njia za nyoka. Zuru Dahudi anaiacha kumtafuta Malipo Musanto, nafasi nzuri, Malipo cheza njia za nyoka, anamkataa Ramadhan, moja kati ya magolikipa watulivu kweli, hana pressure, anayachemsha maji katikati mwa uwanja. Kake Asokolo, Kake Asokolo under control, mpira ni wa kijani. Diata back pass, Diata tena anaiweka kwenye njia Kake Asokolo, back pass Seleman, Seleman tena anaiweka mali katika njia za D7. Mawasiliano yamefika, ni D7 amevunja engo katika nafasi. D7 anaweka pasi ya chini na kataliwa, nafasi nzuri, Munga Pirlo, mali bado naishi ya thamani ambayo huenda wakajutia S ya pili. Ni nafasi hii hapa, mpira umewekwa njia za nyoka, V-pass kutoka kwake D7 pale halipoishia kwenye mechi ya robo finali dhidi ya Jashi Ambilombe, ni pale ameanzia. Meka pass moja ya thamani inatembea njia za nyoka, inaitwa V-pass, ikafika kwake Kibogogo Zulu Dahudi akaikosa, ikafika kwake Andre Munga Pirlo, jaribu kucheza na mguu wa kushoto, kitambaa kikapanda mguu wa kushoto ukakataliwa kwamba tayari ameotea offside, lakini hata hivyo bado Ramadhan Nyanda wa Regideso anapokea huduma kwa daktari wa timu ambaye ni Elvis. Huenda katika mshike mshike ule amepata majeraha, hayajulikana ni majeraha madogo au makubwa, lakini ngoja tuone majibu ya daktari wa timu Elvis, nini atatoa majibu hapa, lakini inaonekana kwamba goalkeeper Ramadhan yuko vyema kabisa na yuko tayari kuendelea kuhesabu dakika, huku dakika 7 zikiwa tayari zimekatika, matokeo yakiwa ni 0-0. Stephen anawekewa mali, cheza mpira mrefu katika uwanja, Kibadeni wekwa pass, Njia za nyoka na kataki Kipara Wanaman. Malipo Musantu anawekwa chini, mwamuzi anasema tuendelee na mali. Kode 18 Sambo Kibadeni anacheza ndani kule, Kibadeni kumtafuta Freddy, funga funga, Charles Kalisa amekataa kwa tackling nzuri ile, mali imekwenda nje. Ni mpira wa kurusha kwa faida ya kijani. Kode 18 Sambo, back pass Kibadeni, weka chini chini, anakataliwa na Charles Khalifa. Kipara Wanaman anawazungusha Kipara Wanaman, ni Kipara tena anatafuta njia zinapatikana. Kipara Wanaman cheza mpira mrefu kumtafuta Zulu Daudi, kanyaga nyoka, merudi nyuma tena kwake Steven, under control Kibadeni, cheza mpira mrefu ndani kule ya 18, lakini umekuwa ni mrefu kweli, kwenda kuchukua goalkeeper Martin save. Bombwe, mpira mrefu katikati mwa uwanja, Steven wa kwanza, Justin anacheza mpira unababatiza, mali imekwenda nje. Mpira unarushwa kwenye njia za kupita kumtafuta D7, anaiminya, cheza katika uwanja Amuri Amri jaribu kucheza na babatiza. Diata anatengeneza counter attack, ni Diata na mali. Diata anaomba njia, anaiweka katika nafasi nzuri kwake Freddy, funga funga, amekanyaga gogo, lakini wa kwanza kutoka na kucheza mpira ule ni Martin. Bumbe kurusha moja kati ya nusu fainali yenye ladha za kimataifa, basi ni hii hapa. Ni majirani kweli, hata jana walikivuruga kwenye mipaka yao, mashabiki walitambiana kweli. Sasa wanakuja kupata majibu hapa. Ni Munga Pirlo, Andre Munga, Malipo Musanto anajaribu kumwekea, anakataa Jacobayo. Malipo tena anaiacha kwake Amuri Amri, anajaribu kuiweka juu. Steven amekuwa ni wa kwanza, under control Kibadeni anapoteza mali. Zulu Daudi anaikanda ndani kule, mpira umekwenda nje. Maamuzi anatafsiri kwamba ni no foul. Mpira ufunikwe mita 6 kwa tafsiri ya mwamuzi. Anaicheza Ramadhan, mali imekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha. Kipara wana maana anasogea miguu kadhaa tena. Zulu Daudi Kibogogo anaitanguliza mbele yeye na Jacobayo. Zulu Daudi tena anaitafuna, lakini imekula meno ya viatu. Mwamuzi anatafsiri kwamba urudi mita 6, goal kick.
Ya kesho sasa itakuwaje?
Mpira unachezwa goal kick mita 6. Amuri Amri inakuwa pass kijiko kibao kumtafuta D7 yeye na Kiwa. Kiwa wa kwanza kuwini mpira. Kiwa anatafuta nafasi, cheza ndivyo sivyo. Diata amekanyaga nyoka, faida kwa wekundu wa Msimbazi, anacheza ndani kule kumtafuta Andre Munga Pirlo. Itakuwa ni tam ikifika, na sasa imefika. Back pass Kipara Wanaman Zakaria Libobe. Zakaria Libobe anapoteza mali patupu. Seleman anaikanyaga vizuri, mtu anabaki. Tobo inapatikana, nafasi nzuri, lakini ameikataa Kake. Karere uwanja Kibadeni jaribu kucheza juu na babatiza. Kibadeni aliweka pasi nzuri kwake Kode 18 Sambo, lakini Kipara Wanaman huenda alimchezea madhambi ambayo tunaona Kode 18 Sambo rafiki anazunguka kwa kujigaragaza, anapokea huduma ya kwanza kutoka kwa wachezaji wenzake. Kode 18 Sambo pia aliwahi kucheza kwa mkopo kwenye timu hii hapa ya S ya pili na akacheza kwa kiwango bora kweli, lakini sasa amerudi nyumbani na anacheza marafiki zake ambao waliwahi kuchangia jezi moja, kuchangia vyumba vya kubadilishia nguo na kadhalika. Kwa hivyo Kode 18 Sambo si mgeni kwa timu ya S ya pili kwa sababu amewahi kuungana nao kwenye kikosi chao na anakwenda kupokea huduma kutoka kwa daktari wa timu Elvis, na sasa itakuwa ni mara ya pili akifanyiwa huduma. Anajielekeza nje kwa matibabu zaidi huku akichechemea, huenda meno ya viatu yalimfika kweli, kwenda anachechemea na kwenda nje kupokea huduma zaidi, huku free kick inatengwa kwa faida ya Regideso Bito.
Kipenga kimesikika, mpira mrefu kutafuta nyuma ya ukuta. Kipara Wanaman. Amuri Amri, mali bado iko juu. Amuri Amri tena wa kwanza. D7 anaificha lakini wamekaa vizuri. Mali ni nyekundu. Amuri Amri, Justin midfielder teacher anaiweka kumtafuta Malipo Musanto, anajaribu kucheza babatiza. Zulu Daudi kwenye njia za kupita ni Freddy Funga Funga. Freddy Funga Funga weka hauta pass, imefika kwake Sosi. Kampeni ya kwanza hii inatafutwa, poteza mali. Bombwe Munga Piro Andrea Bombwe tena anajaribu kuweka katikati mwa uwanja, anakataliwa. Kipara Wanaman kiwa fanya back header kurudi nyuma kwenda kuipokea Jacobayo Sabuni ambaye ni nahodha wa timu ya Regideso, anaiweka kwenye njia Selemani wa kwanza, faida kwake D7. D7 tena mwamuzi ametoa faida baada ya kumtafsiri mchezaji Seleman kucheza ndivyo sivyo. Mpira unafunikwa kwa faida, inawekwa ndani kule nyuma ya ukuta, nafasi nzuri lakini amekataa Charles Khalifa katika uwanja. Malipo Musantu anaiweka kwenye njia kumtafuta D7. D7 D7 weka ndani katika nafasi nzuri, mpira mrefu, Ramadhan wa kwanza amejaza kwenye mikono yake.
Kocha. Kocha.
Amekanyaga nyoka Suleiman Sosi ameipata kama dhahabu matopeni. Sosi anakataliwa kwa tackling, what a block bera ya Kakonko. Suleiman anaiminya katika uwanja. Amuri Amri, Amuri Amri anacheza mpira mrefu kwake Andre Munga Pirlo. Munga Pirlo katika nafasi nzuri, ni Andre Munga Pirlo cheza shoot. Kode 18 Sambo anaicheza vizuri kweli. Freddy Funga Funga anajaza ndani kule katika nafasi nzuri. Sosi anaiminya, weka shuti, Sosi anababatiza. Mwamuzi anatoa tafsiri gani? Mpira unatengwa mita 6. Goal kick kwa faida ya wekundu wa Msimbazi. Cheza kwake Bombwe. Bombwe mpira mrefu kumtafuta Andre Munga, mpira unababatiza kwenye mgongo wake, bado anaona nafasi Andre Munga, back pass Kipara Wanaman jaribu kucheza tena, lakini mpira umekataliwa. Diata, mpira mrefu nyuma ya ukuta, akijaribu kutafuta Sosi, lakini kwenda kuichukua Martin. Amuri Amri, Amuri Amri, mpira mrefu tena anakataliwa na Diata, amekata umeme vyema kweli. Mpira mrefu tena kule amekataa midfielder Teacher Dachin. Jacob Bayo anaweka mpira mrefu kumtafuta Freddy Funga Funga. Freddy Funga Funga yeye na Kipara anakataa vizuri kweli. Freddy Funga Funga, Freddy Funga Funga weka cross utamu kuelekea kwake Kake, meno ya viatu yameonekana, mwamuzi anaifunika, ni free kick kwa faida ya watu wa kijani Regideso Bito. Zimekuwa ni timu ambazo zina ushindani mkubwa sana. Mchezo wa mwisho ambao walikutana Regideso dhidi ya wekundu wa Msimbazi, matokeo ndani ya dakika 90 yalitokea 0-0, lakini kwenye mikwaju ya penalty S ya pili wakaibuka mabingwa, ikiwa ni hatua ya robo finali. Yes, katika uwanja huu hapa hivi wa Sefe Stadium, na tena tunawashuhudia hatua nyingine tamu kweli ya nusu finali. Ni nafasi ya Regideso kulipa kisasi, aidha ataendeleza uteja katika nafasi hizi za mtoano, lakini kwa jumla ya rekodi Regideso anaongoza kwa kumfunga S ya pili, lakini hatua za mtoano kama hivi basi wekundu wa Msimbazi wanakuwa wameshikilia rekodi nzuri kwa kuwadondosha Regideso Bito. Ni free kick nyuma ya mali ni Kode 18 Sambo Rafiki, kodi ya 18, cheza mpira mrefu umekwenda nje baada ya kupanda ngazi, mpira utafunikwa mita 6. Goal kick kwa faida ya Martin.
Dakika 20 kipindi cha kwanza zimekatika, matokeo ni 0-0. Charles Khalifa anauinua mpira kucheza katika uwanja. Malipo Musantu anajaribu kuzunguka kutafuta kabumbu, anaudokoa kimahesabu.
Kutoka na mali Monewa Kebasomba Etando anageuza uwanja
Nikiwa Kiwa tena anacheza vibaskeli, Kiwa anajaribu kucheza kwenye nafasi nzuri, mwamuzi anaacha faida. Kode Diswit anautanguliza kumtafuta Sosi, yeye na Charles Khalifa. Charles Khalifa weka gogo kule na cross utamu kuelekea ndani kule, nafasi nzuri kwake Freddy funga funga, mali iko nje ya 18. Justin Amuri Amri anaiweka kwenye nafasi kumtafuta Kipara, Kipara Wanaman, mwamuzi ameifunika baada ya kuonekana kwamba bado yupo chini mchezaji Kiwa kwa kuchezwa madhambi ambayo mwamuzi alitoa faida na kutoa free kick. Wafaransa wanasema avantage katika kanuni zile za soka, mchezaji anaweza kutendewa madhambi, lakini ikiwa kuna nafasi ya kusogea na mpira basi mwamuzi huacha wasogee tu na mpira. Mpira unaanzishwa kwa fair play, kuanza kwa mwamuzi kwenda kwa mchezaji kwa namna ya kudundisha kama kanuni za kabumbu zinavyotueleza. Zakaria Libobe Kipara Wanaman, yeye na Andre Munga Pirlo. Maliko juu, Amuri Amri katika nafasi nzuri tena, anakaa vizuri Stephen. Midfielder teacher Justin anajaribu kuweka kibao. Zulu Daudi, mawasiliano amefika kwake Zulu Daudi katika njia za kupita, imeweka tackling nzuri na Kiwa kabumbu ni ya kurusha.
kwa faida ya timu hii.
Mpira wa kurusha kwa faida ya wekundu wa Msimbazi kutoka
S ya pili Sport.
Suleiman Beda ya Kakonko katika nafasi ya kurusha mali ile akiwa na uzi 20 mgongoni kama nambari yake ambayo tunamzoea. Zulu Daudi anatafutwa, anawekwa chini, njia za nyoka ni Freddy funga funga anakula minyama. Mwamuzi anasema kwamba tafuna ugali kijana wangu, hujatendewa madhambi, ni mali ya kurusha.
Zulu, Zulu.
Suleiman Bere ya Kakonko anaicheza katika nafasi, anakataliwa na Kiwa. Freddy funga funga anaizamisha nje tena, ni mali ya kurusha, bado tabu iko pale pale.
Na itakuwa ni ya kurusha tena kwa faida ya timu ya SD Sport.
Bado ni Suleiman Bere ya Kakonko, mali imerushwa. Zulu anaitafuta December, anajaza ndani kule kumtafuta Andre Munga Pirlo, mpira umekuwa ni mrefu. Andrea Munga Pirlo, back pass Kipara Wanaman, Zakaria Libobe cheza na midfielder teacher Justin, mwalimu wa kabumbu anaidumbukiza katika nafasi nzuri, ni Amuri Malipo Musantu tayari alikuwa amechukua nafasi nzuri ile, lakini tayari mkono wa kushoto umepanda juu, yupo katika eneo la kuotea. Kode 18 Sambo cheza na Kake Asokolo. Kake Asokolo huyu ni shemeji ya watu wa SD, ameoa binti kutoka S ya pili. Bera ya Kakonko, Suleiman Munga. Suleiman Munga. Suleiman anacheza vibaskeli, anapoteza mali. Faida kwa Regideso Bito, akitoa faida, amewekwa chini Suleiman Munga baada ya mwamuzi kutafsiri kwamba Diata amecheza ndivyo sivyo mbele ya macho yake. Mwamuzi ameifunika, ni free kick kwa faida ya wekundu wa Msimbazi kutoka zone ya 4, mabingwa kutoka zone ya 4. Mpira unafunikwa nyuma ya mali ni Charles Khalifa.
Cheza Charles Kibadeda Malipo offside time.
D7 mwamuzi amemkataa, yupo eneo la kuotea. Mpira unatengwa kwa faida ya Regideso Bito, walinzi wa maji.
Wakati matokeo bado ni 0, dakika ya 32.
Steven katika nafasi nzuri, mpira unawekwa ndani kule, anakataliwa. Amuri Amri, midfielder teacher Amuri Amri cheza na Malipo 1-2, anawekewa tena, Andre Munga Pirlo anautanguliza kwake Malipo Musantu, anawazungusha, anatafuta njia. Malipo Musantu cheza mpira katika nafasi nzuri kumtafuta Kipara Wanaman. Mawasiliano mazuri kweli.
Golikipa Heri Ramadhani anayo
Kadi ya njano kwa mchezaji Diata.
Anaonyesha kadi.
Njano imeonekana iko juu kweli, ikiwa ni kadi ya kwanza ya mchezo baada ya mwamuzi kumtafsiri Diata amecheza madhambi kwake Andre Munga Pirlo. Dakika 25 zimekatika, matokeo yakiwa ni 0-0 pande zote, mchezo wa nusu fainali ni kutosha. Mwamuzi amesema kwamba mali iwekwe mita 6, goal kick. Mpira mrefu kwenye njia za kupita, anagonga heda Patrick Mtoka, anausogeza katika njia, anatafutwa Freddy Funga Funga, midfielder teacher Zakaria Libobe Kipara Wanaman, cheza mali nje, ni kabumbu ya kurusha. Dakika 3 zimeongezwa kwenda kufidia dakika kadhaa ambazo zilikatika kimakosa kipindi hichi cha kwanza, matokeo yakiwa bado ni 0-0. Ni kutoka uwanja wa Sefe Stadium. Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba aliyerusha amechukua miguu kadhaa kuelekea mbele, hivyo harudi nyuma. Mali ya kurusha, lakini bado mwamuzi ana jaribu kumwambia Patrick Mtoka ni harudi nyuma, arudi nyuma takriban miguu 10 hivi ili aweze kupata nafasi ya kurusha mali. Anaitema kwenye njia za kake, under control Zul Daudi anagonga vibaskeli, watu wanabaki, anawekwa chini, mwamuzi anaifunika, ni free kick kwa faida ya wekundu wa Msimbazi. Sasa ndivyo sivyo Diata, kumbuka ana kadi ya njano, anahitaji kucheza kwa nidhamu kubwa kweli kwa sababu ya kuhofia kadi nyekundu.
Ambayo anayafanya Diata.
Zakaria Libobe Kipara Wanaman cheza mpira mrefu, jaribu kuificha nyuma ya ukuta. Steven wa kwanza, lakini ni kumsukuma mlevi. Bado kunayo nafasi, mwamuzi ameikataa. D7 amecheza madhambi, mpira unatengwa kwa faida ya Regideso Bito washua wa kijani. Hii inaitwa Mix by Kijani. Regideso Bito, watu wa Mix by Kijani, kama ilivyo Mixx by Yas, wenyewe wana Mix by Kijani, either Mix by Mena. Ni wewe tu unaoita Mix by nini, majina ya utani tu. Ni mpira unafunikwa kwa faida ya Regideso Bito, Mix by Kijani.
Huyu
Mwamuzi amezimaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza, matokeo yakiwa ni 0-0 pande zote, huku upande wa Regideso Bito pia wakiwa na 0. Ni mali ya kurudi baada ya dakika 15 za mapumziko, na sasa itakuwa ni nafasi ya kuzimenya dakika 45 nyingine za kipindi cha pili ambazo ndizo zenye majibu sahihi. Naitwa Ishara Update, hii ni Kasako Media.
Kasako Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Baada ya kutoka mapumziko, sasa ni muda wa kuhesabu dakika 45 za kipindi cha pili, dakika ambazo ndio katili na ndio dakika za rehema kwa mchezo wa leo wa nusu fainali. Katika uwanja ni D7 kwenda kuanzisha mali. Naitwa Ishara Update, hii ni Kasako Media, karibu sana ndani ya dakika 45 za kipindi cha pili. Jack Kenya poteza mpira, Malipo Musantu, Jacobayo Sabuni, Charles Khalifa anaitoa zawadi kwake Kakea Sokolo, anaidumbukiza ndani kule kumtafuta Sosi. Ni Sosi tena na uminya kwa heda. Sosi anaweka pasi nzuri, nafasi ya kumaliza hii hapa, ameikataa Martin. Ni kona. Kipindi cha pili chenye gharama kweli. Hizi ndio kipindi chenye thamani kubwa ndani ya huu mchezo wa dakika 90. Ni baada ya kipindi cha kwanza kutamatika kwa matokeo ya 0-0. Sasa kipindi cha thamani ni hichi hapa.
Ni kona kwa faida ya Regideso Bito Mix by Kijani. Ni nafasi ya kucheza. Mchezaji anadai kwamba wingu eneo lile limebana kweli, hawezi kucheza kona, lakini ngoja tuone nini kitafanyika. Anaweza kuwarudisha watu wote nyuma. Ni nafasi ya kucheza kona, lakini mwamuzi anamsimamisha mpigaji wa kona baada ya kusema kwamba anazuiwa kucheza, lakini ameruhusiwa kucheza kona. Anaweka ndani kule katika nafasi nzuri, anaitema Martin, fanya acrobatic mali iko juu, nafasi ya kumaliza kile alichokianzisha Martin, amejaza kwenye mikono yake, nafasi tupu kweli, ameukosa mpira. Munga Pirlo cheza na Zulu Daudi, anaucheza mpira kwake D7, back pass Jekwe Kenya anaicheza kwake Zulu Daudi tena, lakini amekanyaga gogo. Mpira mrefu tena kwenye njia za kupita ni Freddy funga funga yeye na Salema, na amekataliwa, mali imekwenda nje, ni kabumbu ya kirusha. Mpira wa kurusha. Oh, ni free kick, haukuwa mpira wa kurusha, kumrazi. Kakea Sokolo anautanguliza mbele kumtafuta Freddy funga funga, anakataliwa kwa tackling nzuri kweli. Bombwe kile kibwana, jitu la kwenda juu. Mmoja kati ya wachezaji wa thamani kweli Bombwe, gonga tackling nzuri ambayo imewaokoa S ya pili. Anaicheza Kake, anakataliwa vyema, mpira uko juu kumtafuta D7. Jaribu kuficha kwa Heda Diata. Mali iko juu, Bombwe na Kipara. Kipara Wanaman anamzungusha vyema, mtu anabaki anapotea na kudanganyika, mpira mrefu kwenye njia za kupita. D7 anaukanyaga. Zulu Daudi anautengeneza kumtafuta Jeko Ekenya. Oh wow, ni Andre Munga Pirlo. Kode 18 Sambo anacheza ndivyo sivyo na midfielder Teacher Justin, inafunikwa ni free kick. Ni free kick kwa faida ya walinzi wa maji Regideso Bito. Patrick Mtokani nyuma ya mali kucheza free kick ya thamani. Mtokani cheza nyuma ya ukuta, anaikataa Bombwe, inakuwa ndani kule. Kode 18 Sambo ameukanda ndani kule, lakini ilikuwa ni off target. Madhambi yamefanyika nyuma ya mgongo wa mwamuzi, hakuna madhara yoyote, badala yake tu ni nafasi ya kwenda kutoa uangalizi kwa mchezaji ambaye anaonekana ni Andre Munga Pirlo. Mchezaji ni Charles Khalifa, si Andre Munga Pirlo. Amepatikana lakini kwa shida, mwamuzi amekuwa ni upande wake. Ni free kick kwa faida ya wekundu wa Msimbazi baada ya D7 kuchezewa madhambi. Mpira unatengwa kwa faida nyuma ya mali, anakwenda kusimama Justin midfielder teacher Jekwe Kenya anawekewa mali, anaificha ndani kule kumtafuta Suleiman, weka cross ndani kule, cross utamu, nafasi ya wazi ya kumaliza, mali imekwenda nje, ameukosa. Ni kama Zulu Daudi alijikatia tamaa akidhani kwamba mpira ataudaka Ramadhan, kumbe ndio makosa makubwa aliyoyafanya. Ni kona inachezwa, kona kwa faida ya wekundu wa Msimbazi. Ramadhan ni kama alikuwa na hali ya kuridhika hivi, kitu ambacho ilikuwa ni hasara kubwa.
Ni kona kwa faida, inawekwa ndani kule katika nafasi nzuri. Jekwe Kenya na ukanda D7 ndani ya 18. Mali inaishi na kuishia kwenye mikono ya watu wa kijani, inaguswa, inababatiza Ramadhan wa kwanza kuweka kwenye mikono yake. Mpira mrefu ni katika heria za Charles Khalifa, animenya vizuri, mtu anabaki kabumbu, inaelekezwa katika eneo salama. Justin wa kwanza, Stephen gonga acrobatic nzuri, Suleiman acha pasi nzuri, wanakutana vizuri, inakuwa ndani kule katika nafasi ni Zulu Daudi Kibogogo ameyazima mapafu ya mbwa na anayo sasa. Weka cross utamu kuelekea ndani kule, gonga acrobatic Zeko Kenya imekataliwa, nafasi nzuri ya kumaliza, imegonga mlingoti wa tatu na kurudi ndani, anasisha ni mikono juu, Kipara Wanaman mali ni kwake Kipara Wanaman anaukunja vizuri kweli kumtafuta Dekwe Kenya. Nusu fainali ya moto, mchezo wa wanaume si wavulana, mchezo wa wakubwa kweli, mchezo ni hadhi ya kimataifa. Maelfu ya watu wako hapa kutazama dakika 90 za moto. Kipara Wanaman, Zakaria Libobe. Jeko Kenya imekula meno ya viatu. Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba mpira urushwe. Zipo tambo kwa wachezaji. Zakaria Libobe anaitanguliza kumtafuta D7. D7 anapita na mali. 7 tena weka hauta pass kuelekea ndani kule, Ramadhani wa kwanza. Mpira mrefu, Malipo Musantu. Malipo tena anaiweka ndani ya uwanja. Zekwe Kenya. Zekwe Kenya mpira mrefu ametoka katika nafasi nzuri, mwamuzi anamkataa, ni offside, yupo katika eneo la kuotea. Mpira wa kuchezwa eneo la kuotea baada ya D7 kutafsirika hivyo. Anajaza katika uwanja, nafasi nzuri Kipara Wanaman. Chazi Khalifa katika njia za bera ya Kakonko. Suleiman Munga. Suleiman Munga jaribu kucheza na Dekwe Kenya, ilibabatiza lakini bado imefika. Mpira mrefu kuelekea juu, Mtokani anauweka nyuma ya ukuta. Charles Khalifa anaurejesha. Freddy Funga Funga wa kwanza, mpira ni wa kijani, anao Freddy Funga Funga, jaribu kumdanganya, cheza chenga kule katika njia, anamwacha chini Charles Khalifa, lakini bado hali ni gumu. Charles Khalifa, what a block! Anaitwa Blokele Jalu. Malipo Musantu na mali. Malipo Musantu anawekwa chini, mwamuzi anifunika, ni free kick kwa faida ya wekundu wa Msimbazi. Zulu Daudi anausogeza miguu kadhaa kwenda mbele, mwamuzi anasema kwamba ngoja ngoja, bado Malipo yupo chini, hali yake si nzuri, yupo kwenye hali ya kutetemeka kweli, ishara kwamba anapata maumivu makubwa. Madaktari wanahitajika kwenda kutoa huduma, lakini tunamtazama daktari mmoja tu ameingia ndani, anaitwa Koke, kwenda kutoa huduma kule. Nyuma ya mala anasimama midfielder teacher Justin anajaribu kucheza nyuma ya ukuta mafichoni kule kumtafuta D7, lakini amepatikana Diata. Mpira mrefu kucheza na Sosi tisa ya kazi. Sosi anajaribu kuiminya, Kipara yuko chini, ni Sosi tena ameinuka ndani ya penalty area. Sosi anakataliwa kwa tackle nzuri, Kipara, what a block, kona. Kipara Wanaman, si upara wa uzee, ni upara wa dhahabu kweli. Moja kati ya beki mzuri kweli. Ni kona kwa faida ya Regideso Bito Mix by Kijani. Ni wapenzi sana wa kijani hawa. Hakikisha chochote unachokifanya kina ladha ya kijani, hata nguo unaovaa hakikisha kwamba ina kijani. Ndio maana nawaita Mix by Kijani, watu wa kijani kutoka kijiji cha Oya Kwanza, pia wakiwa ndio walinzi wa maji. Ni kona amesimama Kode 18 Sambo Rafiki.
Position ya wachezaji
Sambo anaicheza ndani kule kuelekea, anaikataa vyema nafasi ya kumaliza na gongo acrobatic ya chini chini. D7 ameisogeza tena katika njia, ni Andre Munga. Andre Munga Pirlo anaituliza kwenye kifua. Munga Pirlo tena anaweka pasi ya sali kumtafuta Zulu Daudi.
Stephen ambaye sio Mukwala anazamisha mali nje, ni mali ya kurusha. Andre Munga Pirlo anautanguliza katika nafasi nzuri, lakini ujanja ni mfukoni. Ramadhani wa kwanza, mali iko juu katika nafasi nzuri. Malipo anafanya back pass ya kifua. Mwamuzi amemtafsiri Samba amecheza na dhambi huku mkono ukiwa uko mfukoni. Tuone mnatoka nini humo. Kadi ya njano, yes. Madhambi yamefanyika katika uwanja, ni free kwa faida ya wekundu wa Msimbazi ambao wakibahatika kuvuka hatua hii ya nusu fainali watakwenda kucheza fainali yao ya nne tokea kuanzishwa kwa timu hii hapa mwaka 2014. Mwanzilishi wa timu akiwa ni Shimita ambaye pia ni kocha mwana historia kubwa na ndiye kocha wa kwanza kuchukua taji la kwanza hapa katika timu ya wekundu wa Msimbazi, lakini hata hivyo bado anatoa ushirikiano na timu. Inawekwa nyuma ya ukuta, kura la kataa Jacobayo, inarejeshwa tena. Steven cheza mpira mrefu, mali naishi katika nafasi salama, anajaribu kufanya acrobatic, amenusa hatari kwenda kutoka nje na kumpa mwili, kumpa ugali. Mpira utarudi mita 6, goal kick. Hata hivyo bado yuko mchezaji wa S ya pili ambaye anaonekana ni Bombwe, huenda katika nafasi ya kucheza acrobatic ile aliuswata mpira. Unajua kuna mipira kadhaa ambayo hutakiwi kuswatana nayo. Mpira kama wa acrobatic ukiufuata angani ukaukosa, utakapokuja kuanguka unaweza ukaumia, kwa sababu utakuwa unakosa balance. Wakati mtu anacheza acrobatic kunakuwa na balance anaipata baada ya kukutana na ule mpira, kuna uzito mnapeana, hivyo gravity haiwezi kukusumbua. Unajua gravity vizuri kweli. Wafaransa wanasema pesanteur, inapokuvuta chini inakuvuta kwa tahadhari, kwa sababu mwenyewe unakuja kwa tahadhari kubwa, kwa sababu umekutana na kitu kingine, umekutana na mwili mwingine angani. Shule tulienda bana. Mpira unawekwa mita 6 huko, bado wanapokea huduma ya kwanza mchezaji ni foul kwa faida ya Mixx by Kijani Regideso Bito. Mchezo mpira mrefu kuelekea ndani kule mafichoni. Midfielder Teacher Justin wa kwanza. Mali imekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha. Patrick Mtoka anaicheza katika njia, anakataa Potas.
Matokeo bado ni 0-0.
Njia za kupita anaicheza Malipo Musantu kuelekea ndani kule. Dakika 80 zimekatika, bado dakika 10 kumaliza kipindi cha dakika 90 na sasa kuingia kwenye kipindi cha mikwaju ya penalty. Ngoja tuone dakika hizi zilizosalia. Charles Khalifa anafanya block nzuri kweli. Charles Khalifa kipara wanaman anaweka misuli, anatunisha ugali kule katika njia. Kipara tena anaishi katika njia, mali imekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha. Kampeni ya dakika za jioni. Khalifa Charles amewamudu wawili, mpira umekwenda nje. Kabumbu inarusha kwa faida ya Mixx by Kijani Regideso Bito washua wa Kijani. Under control Kake, back pass kurudi nyuma. Kiwa na Zulu Daudi anambabatiza mpira umekwenda nje, inarudi mita 6, goal kick. Anaanza Martin kutengeneza mashambulizi kutokea nyuma. Imeanzishwa mpira kwake Bombwe, mpira mrefu katika uwanja, anakataa Kibadeni. Malipo Andre Munga, Andre Munga anawekwa chini, mwamuzi anayefunika ni foul, wananufaika wekundu wa Msimbazi. Bombwe anaujaza ndani nyuma ya ukuta kule, anakataa Malipo Musantu. Andre Munga pira anautanguliza kumtafuta Malipo Musantu. Patrick Mtokani under control Bombwe. Kaka Portas anza sifuri kwake Bombwe tena. Bombwe anaomba watu, anaweka ndani kule mafichoni, anakataa Jacobayo. Mpira mrefu Jekwe Kenya anautanguliza kwake Kipara Wanaman. Kipara under control, anajaribu kumwacha mtu. Kipara Wanaman Bado anayo nafasi ya kucheza mali, anatunisha ugari kule, kabumbu imekwenda nje, kabumbu ni ya kurusha kwa faida ya wekundu wa Msimbazi. Midfielder Teacher Justin anawekewa tena Justin, mwamba wa kuona mbali. Kevin De Bruyne wa Uganda anacheza pasi nzuri, ni achwa tena mali kwake Zul Daudi, weka shuti ya chini chini ile kwenda nje. Mpira utachezwa mita 6, goal kick anaanza Ramadhan, moja kati ya goalkeeper ambaye ukienda naye kwenye mikwaju ya penalty usitegemee kufunga penalty tano zote, kuna kadhaa zitasalia kwenye mikono yake, na huko ndiko tunaelekea kwenye matuta. Steven ambaye sio Mukwala. Steven Mukwala ni striker refu kuliko goli, lakini hapa tuna Steven ambaye ni beki mrefu kuliko goli. Mali ya kurusha kwa faida ya wekundu wa Msimbazi, anapewa kabumbu. Mwamuzi amemtafsiri Kipara Wanaman kuchukua miguu kadhaa. Cheza na Dekwe Kenya, anajaribu kuweka katika nafasi, anapoteza mali. Mpira uko juu tena, mmoja dhidi ya mmoja, ni Sosi. Sosi anaomba nafasi ya kumwekea mtu mali. Kake katika nafasi, amewatanguliza Bito za jioni. Esopili wanalia yo, Bito wanatangulia mbele. Kake ameipokea mali safi kweli, imewekwa V-pass. What a player Kake anawasimamisha Bito Regideso. Inaitwa mix by Kijani. Kelele zote ni za Kijani, kelele zote ni za Regideso, kelele zote ni za Bito. What a game! Dakika ya 83 anainuka Bito, yuko mbele sasa Bito. Kake amewekewa mali safi, akamaliza akacheka na nyavu. What a goal, what a pass! Moja kati ya bao la thamani kweli, bao la kuwapeleka fainali, bao la thamani amelifunga Kake. What a player, amecheza maji zuri kweli. Wamekwenda katikati kwa kulazimishwa na Kake S ya pili. Ni furaha kubwa kweli kwa Regideso Bito kutinga fainali ikiwa mchezo utatamatika hivi. Inainuliwa mpira mrefu tena, Justin unawekwa mpira mrefu tena kule, unakataliwa, njia za kupita, anaweka katika nafasi nzuri tena Gabi 1-2 Bombwe. Dakika zinakatika, bado dakika chache tu kumaliza mchezo, dakika 84. Anawazungusha Sosi, ni Sosi tena, anaacha mali safi, inatangulizwa kwake Sosi. Mwamuzi anasema kwamba tuendelee, no offside. Sosi anacheza vibaskeli, anatafuta njia, poteza kabumbu, mwamuzi anaifunika, ni foul. Bito tena wananufaika kwa free kick, mpira unafunikwa. Ni free kick kwa faida ya Regideso Bito baada ya kutangulia bao moja la Kake. Bado wanajaribu kupeleka pumzi ya moto tena kuelekea mlango. Mita 6 imehesabiwa. Mwamuzi anatoa kadi ya njano kwa mchezaji Bombwe. Huenda kuna madhambi ameyafanya, huenda alitoa matamshi ambayo sio rafiki kwa mwamuzi. Bado mshike mshike unaendelea. Mwamuzi anajaribu kutuliza pressure. Ni free kick kwa faida ya Regideso Bito. Mix by Kijani. Ni free kick kwa faida ya Regideso Bito baada ya madhambi kutendeka, dakika zikiwa zimekatika za kutosha kweli. Dakika ya 86, bado dakika 4 tu kumaliza mchezo wa nusu fainali, huku wakiwa tayari wana tiketi ya kuingia fainali Regideso Bito.
Ngoja tuone maajabu ya soka. Anaicheza Patrick Mtokani na kwenda nje. Mpira utafunikwa mita 6. Yuko chini mchezaji Gabi baada ya mpira kwenda nje, wakakutana na golikipa wote wakijaribu kuufuata mpira. Kabumbu itachezwa mita 6 kwa faida ya wekundu wa Msimbazi kujaribu kutengeneza mashambulizi. Dakika 4 za kusalia kumaliza dakika 90. Bombwe anaucheza ndani kule, Andre Munga Pirlo anautanguliza katika nafasi kumtafuta Zulu Daudi, anaweka nje ya Steven Malini ya kurusha kwa faida ya wekundu wa Msimbazi ambao wako nyuma kwa bao moja. Enekwa cross utamu kuelekea ndani kule katika nafasi kwa faida ya wekundu wa Msimbazi, lakini ameijaza kwenye mikono yake Ramadhan. What a save! Yuko chini Ramadhan, ametuliza pressure vilivyo kweli pande ile. Bado yuko chini Ramadhan akijaribu kupokea huduma. Mpira umeanzishwa kwa fair play. Mpira umeanzishwa kwa fair play baada ya goalkeeper Ramadhan kujaribu kufanya ujanja ujanja pale wa kupoteza dakika. Mwamuzi amezirudia fair play. Mpira mrefu kuelekea njia za kupita Kipara Wanaman. Ekenya Deko anakataliwa. Njia za kupita mali imekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha. S ya pili wako nyuma sasa, dakika zikiwa zimekatika hapa kutosha, zikiwa ni dakika za kufidia tu, huenda zikawa na majibu kwa wekundu wa Msimbazi. Dakika 5 zimeongezwa kwenda kumaliza mchezo. Inaikwa ndani kule tena mafichoni. Sosi jaribu kufuata mpira ule umekwenda nje, unarudi mita 6. Goal kick anaanza Martin, ameipokea Bombwe, cheza pasi njia za kupita Portas. Portas tena anaomba nafasi ya kucheza mali. Malipo Musantu ni Malipo, weka hauta pass kiwa anakataa vyema kabisa, anaicheza mpira mrefu kumtafuta Sosi, njia za kupita Sosi. Sosi anautanguliza mbele kumtafuta Gabi, inakuwa pasi nzuri imebaki Kake, mwalimu wa soka ni Kake tena, good father wa mchezo, cheza vibaskeli, anaificha mali, anawekewa tena Kake katika nafasi ile na babatiza. Mpira unachezwa kona kwa faida ya Regideso Bito. Ni dakika 5 zimeongezwa tayari, dakika moja imekatika, bado dakika 4 kumaliza mchezo. Wekundu wa Msimbazi wakiwa nyuma. Mpira unatengwa kona. Mali ya kucheza kona kwa faida ya Regideso Bito, mix by Kijani. Kipenga kimesikika. Cheza kona kurudi nyuma huku kwake Diata, anajaza ndani tena kule, anakataa Charles Khalifa, bado inaelekea kule kule, lakini Kipara Wanaman tayari amechukua nafasi. Wanaman Kipara anajaribu kucheza, anafanya yaliyo ya kwake kujaribu kutafuta njia, mpira umekwenda nje, kabumbu ni ya kurusha. Dakika za lala salam, bado dakika 3 kumaliza mchezo. Kiwa akiwa katika nafasi ya kurusha mali, Kake anajaribu kuitafuta njia yeye na Charles Khalifa. Diata anacheza ndani tena kule, mpira umekwenda nje, kabumbu inarudi mita 6. Charles Khalifa acheza mpira mrefu, anakataa vyema kabisa Kibadeni, njia za kupita Andre Munga Pirlo anatafuta tobo, inapatikana Munga Pirlo anacheza vibaskeli. Fredi funga funga kwenye njia ni Fredi funga funga, anausafirisha kwake Sosi.
Anaiomba tena Freddy, mwamuzi anaifunika ni foul, amecheza Charles Khalifa. Dakika za jioni kabisa za kumaliza mchezo, bado dakika moja na sekunde kadhaa kumaliza mchezo, huku wakiwa na tiketi ya kuingia fainali Regideso Bito. Katika historia ikiwa ni fainali yao ya pili sasa baada ya kukosa fainali ya kwanza, na kampeni yao kubwa ni kuhitaji fainali. Patrick Mtokana anaificha ndani kule, amekataa Bumbwe, njia za kupita. Patrick Mtokana anawamudu vyema kweli watu wawili, anaujaza ndani tena kule. Patrick aliweka ndani kule, lakini amekataa Bumbwe. Sosi kwenye njia, Sosi anaiona nafasi, anakataliwa vyema kabisa na Potas. Potas mpira umekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha. Mali imeanza nyuma, mpira unachezwa mita 6, njia za kupita. Charles Khalifa anaucheza mpira mrefu kutafuta D7, inasukumwa kwa Hida tena, wawili kwa wawili, nafasi nzuri, amekataa Jacobayo, what a block katika uwanja. Munga mpira anaicheza ndani kule, mchezo umemalizika kwa faida Bito, wanatinga fainali. Kocha Adamu anapewa maji ya baraka kabisa kwa kuivusha timu mpaka kuingia fainali. Bito wamemkanda S ya pili bao moja. S ya pili amekandika kabisa. S ya pili amefungwa bao moja la kihistoria. Bito wanaingia fainali kibabe kweli. Bito wanatinga fainali katika historia yao ya pili sasa wanaijenga. Anafunga Regideso, anafurahi tani kutoka upande wa pili kule. Kumbuka S ya pili ni watani wa jadi. Mimi naitwa Ishara Update nikiwa na Omi Khan Kikofia kuleta matangazo ya moja kwa moja. Tukutane mchezo wa fainali.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.